My name is Tirso dos Santos. I'm the UNESCO representative to Tanzania. We came here today to sign two contracts to support the government of Tanzania in the restoration of cultural historical sites, which are rock paints that date back in history thousands of years.
Naitwa Bwana Zuberi Mabie, ni mhifadhi na mkuu wa kituo cha michoro ya miambani Kondoa. Ni kwamba leo tulikuwepo hapa Wizara ya Elimu, lakini ofisi za Tume ya Taifa ya UNESCO, na tulikuwa na wajumbe kutoka maeneo mbalimbali wakiwepo wenyeji wetu Tume ya Taifa ya UNESCO, lakini ofisi ya UNESCO Dar es Salaam, lakini pia Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, yani TAWA, pamoja na sisi TFS. Kazi kubwa ambayo tulikuwa tunafanya leo hapa katika kikao hichi ilikuwa ni ya kusaini mkataba ya utekelezaji wa kazi mbili kubwa ambazo tumeomba, ni miradi ambayo tumeomba ufadhili kutoka shirika la UNESCO. Kazi hizi kwa upande wa Kondoa ni kazi ya kuhuisha management plan ya kituo cha Kondoa. Itakumbuka kwamba kituo chetu kilikuwa na management plan ambayo ilikuwa inafanya kazi kuanzia mwezi Julai 2006 na kumalizika mwezi Julai 2016. Sasa baada ya kumalizika kwa muda wa utekelezaji wa mpango huo wa usimamizi, sasa tumeenda kuhuisha na kutengeneza mpango mpya wa usimamizi ambao utaangalia kazi ambazo zilifanyika katika miaka hiyo 10 iliyopita na kazi ambazo zilibaki kufanyika na kuangalia changamoto zilizosababisha kazi hizo kubaki na kuona ni kwa namna gani sasa tunaweza kutoka hapa tulipo na kuzitatua hizo changamoto na kupanga mpango mpya kwa ajili ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo tumepata ufadhili kutoka shirika la UNESCO na tunategemea kazi hii itafanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja, kwa maana kwamba process nzima itakuwa ni ya kipindi cha miezi 12 kutokea mwezi Oktoba hivi tunavyoongelea mpaka mwezi Septemba mwaka 2021.
Eneo la michoro ya miambani ya Kondoa ni eneo la urithi wa dunia linalotambuliwa na Shirika la Elimu na Sayansi Duniani UNESCO, na eneo hili lilitambuliwa rasmi mwaka 2006 lilipoingizwa kwenye moja ya maeneo ya urithi wa dunia. Baada ya kuingizwa kwa eneo hili iliandaliwa mpango wa usimamizi wa eneo hili, na mpango huo ulikuwa wa miaka 10. Sasa umemalizika miaka 4 iliyopita, na sasa tunatekeleza mradi mwingine wa kuhuisha mpango wa usimamizi wa eneo hilo, na mradi huu unadhaminiwa na UNESCO kwa fedha takriban dola 30,000. Utekelezaji wa mpango huu ni mkakati wa TFS wa kuhakikisha kwamba maeneo haya ya urithi wa dunia na maeneo mengine ya urithi wa mambo kale yanaendelezwa ili kuhakikisha kwamba yanatoa mchango mkubwa kwanza katika elimu, utamaduni, lakini zaidi tuweze kuyatumia maeneo haya kiuchumi zaidi, kuzalisha fedha kwa ajili ya matumizi ya utunzaji wa maeneo yenyewe, lakini kwa ajili ya fedha kwa ajili ya maendeleo ya taifa kwa ujumla wake. Shughuli ambazo zinafanywa katika maeneo haya na ambazo tunategemea kwamba zitafanywa katika maeneo haya ni sana sana itakuwa ni masuala ya utalii, na kwa kuyawezesha maeneo haya kutambulika kimataifa na kuelekea mipango mizuri ya usimamizi itahakikisha uendelevu wake, na pia shughuli zitakazokuwa zinaendelea pale zitasaidia pia kuonyesha kwamba maeneo haya yanahifadhiwa.
Mkataba huu una maana kubwa sana kwa nchi yetu kwa sababu kwanza ni mkataba unaotusaidia kuboresha urithi wetu, ni mkataba unaotusaidia kuimarisha urithi wetu, lakini pia kuweka utaratibu wa ulinzi wa michoro hiyo ili isiharibiwe, isichafuliwe, na pia pawe ni eneo salama ambapo watu wanaweza wakafanya utalii bila kitisho au hofu yoyote.
Leo tumeshuhudia tukio muhimu sana la utiaji saini mkataba kati ya UNESCO na taasisi hizi mbili za TAWA na TFS kama wasimamizi wa vituo hivi ambavyo kisheria vipo chini ya Idara ya Mambo ya Kale kama msimamizi wa sera na sheria. Kwa Idara ya Mambo ya Kale, hii ni fursa nzuri kuona taasisi hizi zilizokasimishwa vituo zinachukua juhudi Za kuviendeleza na kuviboresha ili viwe vivutio vikubwa vya utalii hapa nchini, pamoja na kuhifadhi rasilimali hizi za urithi wa tamaduni tulizonazo katika maeneo haya ya michoro ya miambani Kolo pamoja na magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara.